Bwana, kwa habari ambazo zimenifikia hivi punde kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika ni kwamba mwamba wa Lusaka kwenda Simba Sport Club almost tunaweza tukasema hii kitu imeisha, kwa sababu wapo kwenye hatua za mwisho kukamilisha baadhi ya vipengele. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe pia ambaye umeturn on notification. Ikiwa kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa mabibi na mabwana ni kwamba mwamba wa Lusaka, na hapa namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye aliweza kuitumikia Simba Sport Club kwa misimu mitatu kama sio minne, vyema kabisa akiwa pale Msimbazi na kuweza kuuzwa kule RS Berkane ya Morocco. Sasa wapo kwenye hatua za mwisho kukamilisha baadhi ya vipengele, na ni kwamba tu mambo yameshaisha. Kitu kilichobaki ni zile hatua za mwisho mwisho, naambiwa na muda wowote kuanzia sasa ataweza kutangazwa. Lakini pia nikinukuu maneno ya Barbara, ma CEO Barbara alisema kwamba kutokana na kile ambacho sisi tunakiona na uamuzi ambao tumeamua kuchukua kama uongozi wa klabu ya Simba Sport Club tukishirikiana na benchi la ufundi linaloongozwa na Pablo Franco ambaye ni kocha mkuu, basi msimu huu wa usajili hautaweza kuisha bila ya sisi kukamilisha usajili. Kwa hiyo mazuri yanakuja na surprise ni nyingi sana. Endeleeni kutusapoti wana Simba, wanachama na wadau wa klabu ya Simba Sport Club. Ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza pia Bibie Barbara Gonzalez kwenye moja kati ya interview yake na moja kati ya kituo cha TV akiwa anazungumzia swala zima la usajili. Na mimi nasema kwamba kaa na sisi ili uweze kupata taarifa zetu, basi ni vyema zaidi ukawa umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niweze tu kusema asante na kwaheri.